Kunywa maji. Basi ningependa kumkaribisha daktari ili aweze kutueleza umuhimu wa kunywa maji kila siku.
Haya, tujifunze kunywa maji, msikilizeni jamani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mpe mic. Anakuletea.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa imetanda juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Asilimia 60 hadi 75 ya miili yetu ni maji. Hivyo kuna umuhimu mkubwa sana kuendelea kutumia maji, maana maji ni sehemu kubwa ya miili yetu. Miili yetu inahitaji maji ili iweze kufanya kazi vizuri. Watu wazima wanatakiwa watumie vikombe 6 hadi 8 kwa siku. Miaka 9 hadi miaka 13 wanatakiwa watumie vikombe 7 hadi 8 kwa siku. Mwaka mmoja hadi miaka 3 wanatakiwa watumie vikombe 4 kwa siku. Biblia na habari ya maji. Yohana 4, Yesu na mwanamke kisimani. Mwanzo 21 mstari wa 19 hadi wa 15. Hajiri na Ishmaeli. Madhara ya kutotumia maji mwilini: kuhisi kiu, mkojo wa rangi na harufu, kichwa kuuma, ngozi kukauka na kupauka, kuvimba mwili, kinyesi kigumu, waweza kufariki. Faida za maji mwilini: kusafirisha virutubisho, kuboresha utendaji kazi wa figo, kutoa sumu mwilini, kulainisha viungo vya mwili, kusaidia mmeng'enyo wa chakula, inaburudisha. Huu ndio mwisho wangu na Mungu awabariki.
Amina.
Mmemsikiliza?
Ndio.
Kama unapenda afya yako, kunywa maji ya kutosha kuanzia leo. Amina.
Amina. Sasa.